Taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Lakini tuelekee huko Nakuru ambapo wanachama wawili wa chama cha ushirika cha Nakuru Workers Cooperative Society wamepigwa risasi na kuuawa kwa kile kinachohusishwa na mzozo wa ardhi inayomilikiwa na wanachama wa shirika hilo mjini Nakuru. David Gitau aliyekuwa katibu wa Nakuru Workers Cooperative Society na mwanachama Beth Washie walipigwa risasi Jumatano jioni wakielekea nyumbani katika mtaa wa Workers. Mkewe marehemu David anadai kukutana nao akielekea nyumbani. Kwa mujibu wa walioshuhudia, pindi tu mkewe alipoondoka, gari jeupe lilisimama hapo na watu wanne walishuka na kuwafyatulia risasi wawili hao. David Gitau aliaga dunia papo hapo huku Washie akiaga akipokea matibabu katika hospitali ya Mediheal mjini Nakuru.
Ni tarehe 1 juzi on Thursday alikuwa ameongea kuhusu kutishwa, akaniambia nasikia na uoga kwa sababu kuna mtu ambaye alimwambia ya kwamba asipouzima mdomo wake kuhusu Nakuru Workers yeye atamuangusha. Kwa hivyo tangu wakati huo amekuwa tu na uoga uoga.
Beth alikuja huku nyumbani akachukua sweta. Kuchukua sweta akasema wacha asindikishe huyu Gitau. Akamsindikisha hadi pale kwa barabara. Wakaanza kuongea hapo. Kuongea tukasikia mlio ya risasi. Kusikia risasi tukaenda hapo. Kwenda tukapata ni Beth amelala hapo. Kuangalia mbele yake Gitau naye amelala.
Sasa hasa sana mambo inakuwa kuhusu hii mashamba. No, although wenye hizo maploti kitu yenye wanatakanga hasa sana ni matitle. Matitle ndio wanataka sana, lakini sasa mtu mwenye.